Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa. Kama tulivyokuambia bwana, tuko maeneo ya Kigamboni, Smart Joint hapa. Leo kuna moja ya kitu ambacho kime happen, lakini kikubwa ambacho sisi kimetuleta hapa bwana ni kuja kuzungumza na mkali wetu Dayoo ambaye tunafahamu ngoma ambayo sasa hivi inasumbua sana mjini ni Handsome ambayo Dayoo ameweza kuirelease na kuweza kumletea mafanikio makubwa, lakini sio mbaya sana mdau wa Fresh TV tukirudiana naye tena kwenye hii exclusive ambayo sisi tunaenda kuzungumza na mnyamwezi wetu Chuga One, wanamuita Dayoo Handsome. Mambo vipi Dayoo?
Kama kaa fresh, niko poa.
Mzima? Umepoa sana mwanangu.
Ah, nashukuru.
Kibabe. Dayoo bwana, nadhani mara ya mwisho tulitoka kupiga moja ya story pale maeneo ya Sinza, tulizungumzia kazi yako ambayo inafanya vizuri Handsome, na ukatuahidi kwamba ndani ya hapa katikati tu tunaweza tukapata zawadi nyingine kutoka kwa Dayoo. Tumekuwa na maswali mengi sana mtaani, watu wamekumisi sana baada ya kuachia Handsome, japo bado inaishi. Dayoo ana nini cha kutuambia?
Ah, mimi naona tu muda utaongea kwa sababu mangoma yako mengi na muda bado unaruhusu, mwaka hujaisha. Kuna mangoma mengi yanatoka, kwa hiyo kikubwa ni kwamba endelee kusupport mangoma, watu waendelee kusupport tu.
Yeah, watu wanaona energy ya Dayoo kila siku kwenye stage na kila siku wanaona mabadiliko ya Dayoo kwenye mziki wake, kwenye performance. Dayoo anawaahidi nini wadau wake ambao kila siku wanawish kuona show zake kubwa kama anazoendelea kuzifanya kwenye mziki mnene na matamasha makubwa?
Ah, mimi nachoahidi ni kwamba endelea kutoa muziki mzuri, lakini kujituma na kuamini kwamba nyuma kuna watu wananisupport, kuna mashabiki ambao wanapenda muziki wangu, kwa hiyo naahidi muziki mzuri na sitawaangusha, vitu kama hivyo.
Umekuwa sasa hivi Dayoo ukiwa na generation kubwa ya vijana ambao wanakuangalia na wengine wanatamani kuwa kama Dayoo. Una inspiration kubwa sana sasa hivi Dayoo. Una kitu chochote cha kumwambia kijana ambaye yuko mtaani na anatamani kuwa kama Dayoo?
Kikubwa ni kwamba apambane, amwombe Mwenyezi Mungu, lakini pia amheshimu kila mtu aliyomzunguka, kwa sababu hauwezi kuwa unajua nani atakuja kukusaidia baadaye. Kwa hiyo inabidi umheshimu kila mtu, upambane na kumwomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Yeah.
Moja ya kitu ambacho tuna wish sasa hivi kukisikia kutoka kwako ni producer ambaye anafanya mikono mingi ya Dayoo na ameweza kuchukua nominate moja kubwa sana pale Morogoro, Morogoro Inspiration Awards. Ama vile tushaua naye sana. Tunataka tufanye kufahamu kwa Dayoo, maana yeye alitoa kwamba katika watu watatu wanaowashukuru wa pili ni Dayoo. Kwake Dayoo anamwekaje ma feeling?
Mimi nimeweka mtu wa kwanza kwa sababu ndio producer wangu, namuamini. Afanye kazi nikiwa huru sana, lakini ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo mimi namweka moja.
Wewe unamweka namba moja.
Mimi namweka moja.
Sawa. Kuna mapito mengi sana Dayoo, tunafahamu vijana tukiwa tunapambana tunapitia dharau, masimango na vitu vinginevyo. Tunataka tufahamu kidogo kwa uchache kwa Dayoo. Kuna kitu gani ambacho unasema da, sasa nikikumbuka huwa kinaniumiza sana, nilipitia kipindi kabla sijawa Dayoo huyu ambao watu wanamjua?
Changamoto ni nyingi, kama kupitia kukaa njaa siku 3, lakini pia kufukuzwa studio usiku saa 8 una nauli ya kurudi nyumbani, kuteseka, unategemea mziki afu mziki bado kuingizia kipato, una shida, una matatizo nyumbani, kuna shida, hujui una solve vipi shida za nyumbani, na una kazi, una kipato chochote zaidi ya mziki unategemea, na hujapata nafasi. Kwa hiyo tukaa hivyo tu. Yeah.
Okay, una kitu gani sasa cha kumwambia yule mdau ambaye anasupport muziki wa Dayoo? Sasa hivi umemwachia Handsome iko mjini na bado inaumiza watu wengi sana. Una kitu chochote labda cha kumwambia mpenzi wa Dayoo pale?
Mimi nawapenda sana na waendelee kunisupport. Mange nimetoa Handsome na hivi karibuni na kuachia mangoma mengine makali, kwa hiyo endelee kunisupport, nawapenda sana.
Nashukuru sana Dayoo.
Nashukuru pia.